Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nikukaribishe mtazamaji wa Choice Sports. Ni siku nyingine tunakutana hapa Choice Sports ambapo tumekukusanyia habari mbalimbali za swala la michezo na hasa tetesi za usajili, lakini pia usajili ambao uliokamilika wa ndani kabisa kutoka kwenye vyanzo vyetu vya uhakika kabisa, na hapa ndio mahala pako. Na karibu kuombe tu kama bado hujabonyeza alama ya subscribe chini ya video hii, basi bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Choice Sports. Na kama tayari bonyeza alama ya subscribe, basi asante na karibu kuendelea kutuangalia Choice Sports. Nikupe taarifa tu kwamba hadi sasa klabu ya Young Africa ikishirikiana na wawekezaji wao wakubwa chapa GSM wamewekeza kiasi kikubwa sana cha pesa kuweza kufanya usajili wa kabambe wa hali wa juu na wa kuvunja rekodi kwa msimu unaokuja mwaka 2021 2022, na kirasmi kilichotengwa kwa ajili ya usajili shilingi bilioni 2.2 ya Tanzania. Na hizi ndizo ambazo Engineer Hersi Said anazunguka nazo barani Afrika kutafuta wachezaji wazuri ili kuja kuifanya Yanga kuwa ya kimataifa zaidi. Na tayari sasa usajili mbalimbali zishakamilika, na usajili ambao uliokamilika hadi sasa ni usajili wa Djuma kutoka AS Vita ambaye yeye rasmi alichukua mkataba wa miaka 2 na hivyo muda wote atakuwa anatua jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuvaa jezi ya njano na kijani akiwa anachapa kabisa GSM. Lakini huo pia ni usajili ambao umekamilika. Lakini pia Lazarus Kambole ambalo pia huu usajili umekamilika, huu usajili umekamilika huru kabisa kutoka Kaizer Chiefs na inasemekana ni kwa mkopo, na hivyo na yeye pia anasubiri muda wote kuja kutambulisha kwa wananchi akiwa amevaa jezi ya njano na kijani. Lakini pia usajili huu kuwa unakamilika huku wana Yanga kwa shauku kubwa kuona timu yao ikifanya mabadiliko makubwa hasa ya safu ya uongozi, lakini pia kuweza kujiandaa na mchezo wa tarehe 3 mwezi wa 7 dhidi ya Simba. Yote haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanatajwa sana kwa mdomoni mwa mashabiki wa Yanga wakisubiri kuona nini kilichotokea baada ya tarehe 3 na nini hatima ya timu yao kwa ujumla. Injinia amesema kwamba ameamua kufanya hivi kwa ajili ya kuweza kuijenga timu iwe imara, timu ya kisasa, lakini pia kuweza kuwapa furaha wananchi waweze kuwa na furaha na timu yao, na ndio maana hadi sasa ameamua kutembea za bara Afrika kulizunguka kwa ujumla na kuweza kufanya yale ambayo wananchi wanayataka. Hebu kwanza msikie hapa Antonio Nugaz akijinasibu kuweza kuizunguka bara Afrika kuhusu masuala mazima ya usajili na nani ambaye amekamilisha na anatoka wapi.
Ameweza kutanabahi na tulipoongea na Nabi Nasruddin Nabi amezungumza pia ya kusema kwamba tutafanya proper display, watu wakicheza zaidi kuliko kufunga zaidi. Kwa hiyo litakapokuja nature ya magoli yanakuja yenyewe, yatakapokuja matatu tutapokea, manne tutapokea, matano tutapokea, na hata likipatikana moja pia tulipokea. Hayo ni maneno mazuri kutoka kwa mwalimu wetu Nasruddin Nabi.
Naam, katika upande wa mabadiliko mambo yanakwenda namna gani? Maana kumekuwa na kimya kidogo.
Kuhusiana na mabadiliko tupo kwenye nafasi nzuri baada ya wakili msomi mzee wetu Wawa kukamilisha kile kinachotakiwa, lakini pia wanayanga wajue kabisa taasisi hii yetu ambayo ipo tokea kuanzishwapo mwaka 1935 itaendelea kubaki na mkutano wake mkuu, baraza la wadhamini, wajumbe wa kamati ya utendaji, katibu mkuu na wanachama wake, na bado itashikilia nafasi ya ile 51% na 49 zikiwa zitakwenda kwa wawekezaji ambao kwa ili upate kupata nafasi ya uwekezaji, wajumbe ambao watachaguliwa kwenye ile kampuni ambayo itakwenda kutengenezwa watakuwa ni wajumbe 9 kutoka kwenye ile bodi ambayo itaongoza Yanga Afrika, na watano watatoka Young Africans Sports Club na wanne ndio watatoka kwenye hii kampuni ya wawekezaji. Kwa hiyo bado Yanga Afrika itakuwa ina umiliki ule ule, ina majority shareholder ya asilimia 51, huku tukijua kabisa mpaka mdhamini afikishe asilimia 12.5 ya kile ambacho kinatakiwa kuwekezwa baada ya kufanyika thamani halisi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo asilimia 12.5 ndio itapata nafasi ya kupata mjumbe mmoja kwenye bodi ambayo itaanzishwa kwenye kampuni ambayo itaanzishwa hapo kupitia Yanga Afrika. Kwa hiyo lazima watu ujue mchakato unakwendaje, na tukiendelea kupata elimu zaidi kutoka kwa wakili msomi mzee wetu Wawa na kupitia vyombo mbalimbali.
Ya, huyo ni Antonio Nugaz unavyomsikia hapo kuhusu usajili ambao umekamilika na nini ambayo hatima yake na wapi ambapo Yanga wanafanya na nini kinachofanyika na ni kiasi gani cha pesa ambazo Yanga imetenga zaidi ya bilioni 2.2 kuweza kufanya usajili na nani ambao watasajiliwa kwa utaratibu upi. Yote haya yanafanywa, lengo ni kuweza kuifanya Yanga kuwa timu imara, kuwa timu ya kisasa na kuweza kuifanya ya mashabiki wa Yanga waweze kufurahia timu yao na matunda ya timu yao. Haya ndio ambayo hadi sasa GSM ameendelea kuyafanya na kuweza kuibadilisha Yanga kuwa klabu ya kisasa zaidi zaidi na zaidi. Lakini tukiacha yote hayo, lakini hadi sasa Yanga ikumbuke baada ya kutua AS Vita kwa Djuma, taarifa za ndani ambazo Choice Sport ilizipata kutoka kwa vyanzo vyetu na baadaye tutakuja kusikia hapo ni kuhusu hatima ya Tshishimbi. Na nikumbushe tu kwamba AS Vita imepewa adhabu ya kunyang'anya pointi 9 baada ya kuwa kufanya usajili wa mchezaji ambaye inasemekana mchezaji huyo alikuwa amesajiliwa timu nyingine, mkataba ulikuwa hujaisha, na hivyo akanyang'anya pointi 3. Na nikumbushe tu kwamba tayari hadi sasa taarifa ambazo sisi tumezipata kama Choice Sports ni kwamba Tshishimbi ambaye mchezaji alikuwa huyu wa Yanga baada akaondoka na akasajiliwa AS Vita kwa mkataba mwaka mmoja, mkataba wake umekwisha na rasmi alimuomba Engineer Hersi Said na kuweza kumrudisha klabu ya Young Africa kuweza kuchezea. Lakini taarifa za ndani ni kwamba Engineer Hersi Said alibariki swala hili kwa 100% Tshishimbi kuweza kurejea katika kikosi cha Young Africa na kuweza kuwatumikia wananchi tena baada ya kutoka AS Vita na kufanya vizuri pia kule akiwa na klabu ile. Kwa hivyo basi taarifa za ndani ni kwamba Papy Tshishimbi anaweza kawa miongoni mwa wachezaji ambao pia watarejea kwa msimu huu wa mwaka 2021 2022 ambao Yanga wamejipanga kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa taarifa zinasema kwamba Papy Tshishimbi ni miongoni mwa wachezaji ambao pia watatua katika kikosi cha Young Africa kuweza kuendelea kuwatumikia wananchi kwa msimu mwingine unaokuja. Mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusu ujio wa Papy Tshishimbi. Je, wengi wakisema kwamba hapana asije, wengine wanasema hapana aje, na kila mtu akitoa maoni yake juu ya usajili huu ambao pia Tshishimbi ameomba kuja pia kwa mkopo. Nikupe taarifa tu kwamba kama Tshishimbi pia atakuja kwa mkopo akitokea klabu hiyo ya AS Vita, basi ni mmoja ambao pia walikuwa na mafanikio makubwa sana kuweza kuifanya klabu hii ya Yanga kufanya vizuri. Na hivyo basi Yanga wameweka matumaini yao makubwa pia kuweza kufanya vizuri, na Tshishimbi ameondoka klabu ya Yanga akiwa ni mchezaji mzuri mwenye mafanikio makubwa, na hivyo wanaamini kwamba pia atawapa mafanikio tena klabu ya Young Africa kwa kuweza kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Na wengi wakifika mbali na kusema kwamba Tshishimbi alikuwa mchezaji ambaye kila mshabiki wa Yanga alimpenda kwa dhati, na ndio maana kila mtu hajawahi kumzungumzia vibaya Papy Tshishimbi. Na wengi usajili wao baada ya kuwa wanaondoka Tshishimbi, wengi walishangaa na kwa nini ameondoka mtu kama yule pale, alikuwa mtu wa pasi mwenye maamuzi ya mwisho ya klabu ya Young Africa. Hivyo basi taarifa za ndani kwamba Tshishimbi pia ni miongoni mwa wachezaji ambao watakaorejea kosini kutoka AS Vita kija kwa mkopo kuitumikia klabu ya Young Africa, na huku wana Yanga wakiwa na maoni tofauti tofauti, wengine wanasema hapana aje, wengine pia wanasema asije. Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwaje, kila mtu akitoa maoni yake kuhusu kuja kwake kwa Tshishimbi. Mtazamaji wa Choice Sports, tupe maoni yako. Je, wewe unaonaje ujio wa Tshishimbi? Je, anaweza akaisaidia klabu ya Young Africa ama asije aendelee kuwa huko huko ambako alipokuwa? Basi drop comment yako hapo utuambie, lakini pia usahau tu ku like na share, na kubwa zaidi kubwa salama subscribe chini ya video hii ili uwe kwanza barabara zetu kutoka hapa Choice Sports. Asante kwa kuangalia Choice Sports.